Niweze kuzungumza na Watanzania wenzangu kufuatia kukamilika kwa kazi iliyokuwa inafanywa na Tume ya Rais ya Uchunguzi wa Matukio ya Uvunjifu wa Amani wakati wa uchaguzi na siku chache baada ya uchaguzi wa mkuu wa mwaka 2025. Kama ambavyo itakumbukwa, siku chache zilizopita tume hiyo ya Rais ya Uchunguzi wa Matukio ya Uvunjifu wa Amani ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Othman Chande ilikabidhi ripoti yake kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuwa imefanya kazi kubwa sana ya takribani siku 153 ya kupokea maoni, ushauri kutoka kwa wadau mbalimbali kutokana na hadidu za rejea ambazo tume hiyo ilikuwa imepewa. Kwa hiyo baada ya tume hiyo kukamilisha kazi yake na kukabidhi ripoti kwa Mheshimiwa Rais, watu mbalimbali wamejitokeza hadharani kutoa maoni yao ya kile ambacho wamekisikia, na kimsingi walikuwa wanasema wanatoa maoni yao kuhusiana na ripoti ya Tume ya Rais ya Uchunguzi wa Matukio ya Uvunjifu wa Amani wakati na baada ya uchaguzi. Sasa kabla sijaendelea mbele kwenye mazungumzo yangu haya na ninyi leo, ni muhimu kumbukumbu zikawekwa vizuri. Kitu ambacho sisi Watanzania tunapaswa kukifahamu ni kwamba Mheshimiwa Rais kwa mamlaka alionayo chini ya sheria ya tume za uchunguzi aliteua tume ya uchunguzi, na ile tume kwa mujibu wa jina ni tume ya Rais, na ndiyo maana haikushangaza hata baada ya kuipokea Rais alisema tume ile ni ya kwake, ile tume ni ya kwake na ripoti ni ya kwake, na ndio maana alikabidhiwa yeye. Kitu pekee ambacho Watanzania tulibahatika kukijua, kukisikia au kukifahamu ni hotuba iliyotolewa wakati wa sherehe za kukabidhi ripoti. Kwa hiyo mimi leo nimekuja mbele yenu sio kuchambua ripoti, nimekuja mbele yenu kuchambua hotuba iliyotolewa na mwenyekiti wa Tume ya Uchunguzi wa Matukio ya Uvunjifu wa Amani wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nafanya hivyo kwa sababu ripoti haijawahi kusomwa hadharani, naomba ieleweke hivyo. Ripoti ya tume ya Jaji Chande haijawahi kusomwa hadharani, na wanaotoa maoni yao ya kiuchambuzi kuhusiana na ripoti wanakuwa wanakosea, kwa sababu hiyo ripoti hakuna mtu mwingine yeyote zaidi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ameweza kuiona. Kwa hiyo kitu ambacho Watanzania tulikisikia ni hotuba, hotuba sio ripoti. Ripoti ya tume ya Jaji Chande haijawahi kusomwa popote, na sijui kama itasomwa kwa sababu rais kasema ni ya kwake. Kwa hiyo niliona nianze na huo utangulizi ili kuweza kuweka kumbukumbu sawasawa kwamba tunapojadili mambo haya tukumbuke tunajadili hotuba ya mwenyekiti wa tume ya uchunguzi aliyoitoa wakati wa kukabidhi ripoti, wakati ripoti yenyewe haijasomwa. Hatujui kilichopo kwenye ripoti. Kitu ambacho tunakijua na tuna uhakika nacho ni hotuba ambayo tuliisikia, na mimi nimeichapisha kama ambavyo nimeipata katika mitandao ya kijamii na kama ambavyo ilikuwa inasomwa siku ile ilipokuwa ripoti inazinduliwa au ripoti inakabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nachambua hotuba ya Mheshimiwa Jaji Chande. Lakini jambo la pili ni lazima kwanza nianze kwa kutoa shukurani. Shukurani na pongezi. Nitoe shukurani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume kwa mujibu wa sheria, tume ambayo Mwisho wa siku ilikuja na ripoti ambayo bado wananchi hawajui ndani imeandikwa nini, isipokuwa wananchi wanafahamu hotuba ambayo ilitolewa wakati wa kukabidhi ripoti ile. Mheshimiwa Rais alichukua hatua muhimu sana na nadhani kwa wakati sahihi kutokana na yale yaliyokuwa yamejiri baada ya uchaguzi, wakati na baada ya uchaguzi, kwa sababu taifa lisingeweza kubaki vile vile bila hatua kuweza kuchukuliwa kulirudisha pamoja. Taifa lilikuwa limegawanyika kutokana na vurugu zilizokuwa zimetokea. Na mimi sitakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala ya vurugu. Nitakuwa niko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo yanayohusiana na uhai wa watu, kwa sababu ndio kitu cha thamani kabisa kabisa kwa mwanadamu kuliko kitu kingine chochote. Na kwa sababu vurugu zile licha ya kwamba zilisababisha madhara mengine, lakini madhara makubwa na ambayo hayarekebishiki ni madhara ya kupoteza uhai wa watu mbalimbali, na ambao kwa mujibu wa hotuba ya mwenyekiti wa tume ile Mheshimiwa Jaji Mohamed Othman Chande ametuambia watu waliofariki au waliouliwa kutokana na kadhia ile ni jumla ya watu 518 kama tutakavyokuja kuona hapa baadaye wakati nikichambua. Kwa hiyo nimshukuru Rais kwa sababu angeweza kukaa kimya tu kama ambavyo kwenye nchi zingine tunaona licha ya kuwa machafuko yanatokea, rais anakaa kimya. Lakini rais wetu ni muungwana sana, ni mama mwenye huruma, mama mwenye upendo, kama vile jina lake lilivyo, Suluhu. Anapenda sana kutafuta suluhu pale ambako kunakuwa kuna utengamano. Kwa hiyo akaona kwamba ili kuepusha maneno maneno, migogoro migogoro ambayo inaweza ikalipeleka taifa kubaya, ni bora tukubaliane tuunde tume. Akaunda tume ya watu weledi kabisa. Wajumbe wa tume ile ukianza kusoma wasifu wao mmoja mmoja, unaweza usiwe na mashaka kabisa na kile ambacho walitumwa kwenda kufanya na pengine kile ambacho walikuja kukileta na tukaja kukijua kupitia hotuba. Unaweza usiwe na mashaka. Lakini sasa kama kuna mashaka au hayapo, namna ambavyo nitachambua ile hotuba ndio tunaweza tukaona kwamba ueledi wao, uzoefu wao au wajumbe wa hiyo tume umesaidiaje mpaka sasa hivi kuliondoa taifa katika mtanziko ambao umelikumba taifa letu kuanzia mwishoni mwa mwaka jana. Kwa sababu kuwa na sifa na uzoefu ni jambo moja, lakini kutumia uzoefu wako kuleta suluhisho kwenye matatizo makubwa yanayolikabili taifa, hilo ni jambo lingine. Na mtu angeweza kutarajia kabisa kwamba kama kweli tulikuwa tuna majaji wakuu wastaafu wenye uzoefu wanaoheshimika duniani, uzoefu wao ulitumikaje kabla ya uchaguzi kuhakikisha yaliyotokea hayatokei? Kama tuna IGP mstaarabu sana, muungwana, amewahi kuwa hadi mkuu wa shirika la polisi la kimataifa Interpol, Saidi Mwema, uzoefu wake huo ulisaidiaje kuhakikisha nchi haingii kwenye vurugu, machafuko yale yaliyotokea? Kama tuliweza kuwa na katibu mkuu kiongozi mstaafu, balozi wetu wa zamani kwenye Umoja wa Mataifa Ombeni Sefue, yani uzoefu wake huo, weledi wake, sifa zote hizo alizokuwa nazo ziliwezaje kusaidia wakati ule nchi isiingie kwenye shida? Kama tuliweza kuwa na katibu mkuu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, Stergomena Tax, yani ule uzoefu huo, weledi wake ulizuiaje? Kwa sababu tusije kusifia watu tu hapa, tunasifia watu kwa maana ya wasifu, kama vile dhima yetu kwenye jambo hili ni kusifia wasifu walionao baadhi ya watu kwenye tume. Sisi shida yetu sio wasifu wa mtu, shida yetu ni huo wasifu na uzoefu alionao unawezaje kusaidia taifa lisiingie kwenye shida, na likiingia kwenye shida uzoefu huo unaweza ukatumikaje kuliondoa taifa kwenye shida. Ndio maana narudia tena kusema nitakuwa ni mchoyo wa shukrani, ni mchoyo wa fadhila kwa kuto kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia walau kwa hatua aliyochukua ya kuunda tume. Lakini ili uweze kuelewa maudhui ya hotuba ya Mheshimiwa Jaji Chande aliyoitoa kuhusu ripoti waliokuwa wanamkabidhi Mheshimiwa Rais siku ile, ni lazima urudi nyuma. Lazima urudi nyuma mpaka siku ya uchaguzi tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, na baada ya huo uchaguzi yale yote yaliyotokea ndio ukiyasikiliza kwa makini, ukiyachambua kwa makini, unaweza ukaelewa sasa hii hotuba hii kuhusu ripoti ya uchunguzi ilikuwa ina maana gani na inaweza ikasaidiaje taifa.
Wote hapa tunafahamu kwamba siku ya tarehe 29 kuanzia majira ya saa 5 na kuendelea, siku ya uchaguzi tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, siku muhimu kabisa, nchi ikaanza kushuhudia vurugu zikiibuka katika maeneo mbalimbali ya taifa letu yakiongozwa na Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Songwe, Mwanza na kwingineko. Mpaka ilipofika jioni ya siku ile, tayari kulisharipotiwa uharibifu wa mali na miundombinu, lakini watu pia kupoteza maisha kwa kiwango ambacho mpaka leo idadi yake bado hakuna mtu mwenye uhakika nayo. Likatoka katazo limetolewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini, kamanda mahiri kabisa IGP Camillus Wambura, kwamba watu wakae ndani kila inapofika saa 12 jioni ili kuweza kutoa fursa kwa vyombo vya dola au vyombo vinavyohusika kufanya kazi yake katika kuhakikisha kwamba usalama, amani na utulivu vinarejea katika hali yake ya kawaida. Kazi kubwa sana ya kutukuka ilifanyika kutokana na tangazo lile, katazo lile la watu kutoka ndani. Lina uhalali au halina, hilo ni jambo lingine, lakini mimi nataka niwarudishe nyuma kidogo katika namna tu ya kuwapeleka mbele ili muweze kuelewa maudhui yaliyomo kwenye hotuba ambayo ilitolewa siku ya ripoti ilipokuwa ikikabidhiwa pale kwa Mheshimiwa Rais.